Kimbilio langu wewe, hakuna kama wewe Baba, wewe unastahili ewe Mungu Baba, wewe Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hosanna. Hosanna, Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Hallelujah. Wastahili sifa zote, wastahili heshima zote, wastahili utukufu
Yetu pale Rahema. Pale
wote, ewe Bwana wastahili, wastahili sifa te Bwana wastahili heshima zote, te Baba wastahili utukufu wote, ewe Bwana Mesia wastahili, wastahili sifa te Baba wastahili
devotional. Bishop Mbingule Akara. Mrajiku. Uli. GITHURAI Mbingule miena wa kwa devotional. Utakuwa na waimbaji pia utukufu.
heshima zote, te Baba wastahili utukufu, ewe Bwana Roho wastahili, wastahili sifa te Baba wastahili heshima zote, te Yahweh wastahili utukufu, oh, utukufu wote, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana,
Gelegele kwa Yesu. How many people are happy here today?
Wewe unashangiliwa katika enzi yako.
Inua mikono juu kabisa kabisa.
Yahweh, Yahweh,
Wewe ni Mungu,
Yahweh, Yahweh,
wewe ni Bwana,
Yahweh, Yahweh, Yahweh,
wewe ni Mungu,
Yahweh, Yahweh.
Hallelujah.
Hakuna kama wewe,
Wewe ni Mungu,
hakuna kama wewe.
wewe ni Bwana,
Wewe waweza yote,
wewe ni Mungu,
wewe unatosha,
wewe ni Bwana,
wewe wakomboa,
wewe ni Mungu,
wewe waokoa, wewe uinuliwe,
Hallelujah. Wewe ni Mungu,
wewe upewe sifa,
Wapi mikono zenu kwa Yesu?
wewe ushangiliwe,
Wewe ni Mungu,
wewe wastahili,
wewe ni Bwana,
wewe watawala,
wewe ni Mungu,
hakuna kama wewe.
wewe ni Bwana,
Pokea sifa zetu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, Bwana,
wewe ni wewe ni
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Vigelegele kwa Yesu mwenye nguvu. Vigelegele kwa Yesu mwenye nguvu. Let us pray, beloved people.
Wacha tuombe watu wapendwa.
Father, in the most anointed name of our Lord Jesus,
Baba, kwa jina lililopakwa mafuta sana la Bwana wetu Yesu,
you are the mighty God of Israel.
wewe ni Mungu mkuu wa Israeli.
You are the King of kings and the Lord of lords.
Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
You are the mighty one of Israel.
Wewe ndiwe mkuu wa Israeli.
You are the giver of life.
Wewe ndiwe upeanaye uzima.
Today, my Father, we are gathered before you
Leo Baba yangu, tumekusanyika mbele zako
at this place, my Lord,
mahali hapa Bwana wangu,
to glorify you, the only King,
kukutukuza mbele zako
and to honor you, the mighty one of heaven.
na kukuheshimu mkuu wa mbinguni.
Mighty Father, many people are gathered here today
Baba mkuu, watu wengi wamekusanyika mahala hapa leo
that they may hear the word of God,
ili kwamba walisikie neno la Mungu,
that their hearts may be encouraged,
ili kwamba mioyo yao ipate kuhimizwa
that they may keep on walking in the holy way of God.
na waendelee kutembea kwa njia takatifu ya Mungu.
I welcome your counsel.
Nakaribisha ushauri wako
I welcome you, Jehovah,
na kukaribisha wewe Jehova
the mighty one of heaven, that you may take over
mkuu wa mbinguni, kwamba ukachukua usukani
and do only as you will
na ukafanye tu upendavyo
for the glory of your name.
kwa utukufu la jina lako.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ we pray.
Katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amina.
Beloved people,
Watu wapendwa,
first of all, I want to tell you,
kwanza kabisa nataka niwashukuru.
I want to thank you for being here up to this hour.
Nataka kuwashukuru kwa kuwa hapa wakati huu.
We did not begin on time as we had,
Hatukuanza kwa wakati jinsi tulistahili,
but tomorrow will be bigger.
Lakini kesho itakuwa kubwa.
Listen to me, beloved people.
Nisikizeni wapendwa,
We are coming to you at a time
tunakuja kwenu kwa
when there is a serious confusion
wakati ambapo kunao mchanganyiko mkubwa kabisa katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. There is a very serious confusion now
Kunao mchanganyiko mkubwa kabisa sasa katika mwili wa Kristo.
in the body of Christ. That is the Church of Christ.
Hiyo ni kanisa la Kristo.
And when I say the Church of Christ,
Na nikisema kanisa la Kristo, ninayomaanisha
what I mean is the body of Christ all over.
ni mwili wa Kristo kote kote,
Those who call themselves Christians.
wale ambao wanajiita wa Kristo.
And today, within few minutes, like 15 minutes,
Na leo kwa dakika chache hivi kama 15
I will read some few scriptures here
nitasoma maandiko chache hapa,
and talk to you, beloved people,
kisha ninene pamoja nanyi watu wapendwa,
because even as you are standing here,
kwa sababu hata mkiwa mmesimama hapa
you have issues with you
mnayo maswala na nyinyi katika mioyo yenu, katika maisha yenu.
in your hearts, in your life. You are grown up now,
Nyinyi sasa mmekomaa
and so you can make a decision to listen.
na mnaweza fanya uamuzi wa kusikiza.
You go to church, I know.
Unaenda kanisani, najua
You have a church and you have your pastor.
mnao kanisa na unao mchungaji wako, hiyo tunajua vyema kabisa.
And that one we know very clearly. And so even as we are coming to you,
Na hivyo hata kama tunakuja kwenu,
our aim and target
kusudi letu na lengo letu ni kitu kimoja,
is one thing, that we may be pure Christians,
kwamba tupate kuwa Wakristo walio safi kwa sisi sote,
all of us, that we may enter the great kingdom of God.
ili kwamba tuingie ufalme mkubwa wa Mungu.
Today in this place, beloved people,
Leo mahala hapa watu wapendwa,
allow me to read a scripture with you.
niruhusu nisome andiko pamoja nanyi.
I want to talk about the man they call Jesus.
Nataka kunena kuhusu mtu aitwaye Yesu,
The man they call Jesus.
mtu wanayemuita Yesu, wanamuita Yesu.
They call him Jesus. I want to talk about the man they call Jesus.
Nataka kunena kuhusu mwanadamu, mtu aitwaye Yesu, huyu mtu anayeitwa Yesu,
This man they call Jesus. Will you also call him Jesus?
ili kwamba wewe pia umuite Yesu.
J.
Je, wewe pia unaweza muita Yesu?
The man they call Jesus.
Huyu mtu anayeitwa Yesu.
And I will go very fast because of time.
Na tutaenda haraka sana kwa sababu ya wakati.
The book of Isaiah chapter number 9.
Kitabu cha Isaya mlango ni wa 9.
I am reading from verse 1.
Ninasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Isaiah chapter 9 from verse 1, beloved people.
Isaya mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, watu wapendwa.
I'm reading very fast with you.
Ninasoma kwa haraka kabisa pamoja nanyi.
Nevertheless, there will be no gloom for those who were in distress.
Hata hivyo hapata kuwepo huzuni tena kwa wale waliokuwa katika dhiki.
In the past,
Wakati uliopita
he humbled the land of Zebulun
aliidhili nchi ya Zebuluni
and the land of Naphtali.
na nchi ya Naftali,
But in the future,
lakini katika siku zijazo
he will honor Galilee of the Gentiles
ataiheshimu Galilaya ya mataifa,
by the way of the sea,
karibu na njia ya bahari, kando ya Yordani.
beyond the Jordan. The people walking in darkness
Watu wanaotembea katika giza
have seen great light.
wameona nuru kuu.
On those living in the land of deep darkness,
Wale wanaoishi katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewazukia.
a light has dawned. You have enlarged the nations.
Nyinyi ni mataifa kuu,
You have enlarged the nations
mmelitukuza taifa
and increased their joy.
na kuzidisha furaha yao.
They rejoice before you
Wanafurahia mbele zako
as people rejoicing at the harvest.
kama watu wanaofurahia wakati wa mavuno.
I'm jumping to verse 6 because of time.
Naenda hadi mstari wa 6 sababu ya wakati.
He's saying, for to us a child is born,
Inasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
to us a son is given,
tumepewa mtoto,
the government will be on his shoulders,
nao utawala utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. The Bible verse 7, Of the greatness of his government
Mstari wa 7, kuongezeka kwa utawala wake na amani hakutakuweko na mwisho.
and peace, there will be no end. And he will reign of David's throne
Atatawala katika kiti cha enzi juu ya ufalme wake,
over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness
akiuthibitisha na kuutegemeza katika haki na kwa adili,
from that time on and forever.
tangu wakati huo na hata milele.
The zeal of the Lord Almighty
Wivu ya Bwana mwenye nguvu zote utatimiza haya.
will accomplish this. Listen to me, beloved people.
Nisikizeni watu wapendwa,
If you read from the Bible in the book of Genesis
ikiwa utasoma katika Biblia katika kitabu cha Mwanzo
all the way to the book of Revelation,
kote kote hadi kitabu cha Ufunuo,
there are many prophets in the Bible
kuna manabii wengi katika Biblia wanaotoa unabii, waliotoa unabii katika Biblia, na ilinakiliwa
that prophesied in the Bible, and it was recorded, the things that they were talking about.
yale mambo waliokuwa wanazungumzia manabii wengi.
Many prophets. And if you listen to their prophecy carefully,
Na ikiwa utasikiza unabii wao vyema,
they are directing the church
wanaielekeza kanisa
towards the coming kingdom
kuelekea kwa ufalme ujao.
as they are giving their prophecies.
Wanapotoa unabii
Today in this place,
leo mahala hapa,
I have read about one prophet.
nimesoma kuhusu nabii mmoja, jina lake ni Isaya.
His name is Isaiah. You can call him Isaiah or Isaiah.
Unaweza muita Isaia ama Isaya.
He had a prophecy and recorded his prophecy in the book of Isaiah chapter 9
Yeye alikuwa na unabii, akanakili unabii wake katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 kuanzia mstari wa kwanza, kisha kote kote,
from verse 1 and then all the way. And he's talking about a very sensitive issue.
na ananena kuhusu masuala muhimu kabisa.
Listen to me, beloved people.
Nisikizeni watu wapendwa, mna manabii
The prophets, they don't predict.
wao hawasemi tu, wanaona,
They see and they speak to the church of what they have seen.
kisha wananena na kanisa kile ambacho wameona.
They don't just say anything.
Wao hawasemi chochote, wao hawasemi tu, wanaona.
They don't predict. They see. They have ability to see the future.
Wako na uwezo wa kuona maisha ya usoni.
A prophet can see 10 years from now.
Nabii anaweza ona miaka 10 kutoka hapa.
So in this case, Isaiah is recording Isaiah chapter 9,
Kwa hivyo mahala hapa Isaya anarekodi Isaya mlango wa 9,
a very wonderful book for the Church of Christ.
kitabu cha kupendeza kwa kanisa la Kristo.
And when Isaiah is recording,
Wakati Isaya ananakili, anasema,
he's saying, he's talking about his vision.
ananena kuhusu misheni yake, anasema katika maono yake
And he's saying, in his vision, he is seeing the land of Naphtali
anaona nchi ya Naftali na nchi ya Zebulun,
and the land of Zebulun, and also seeing some people living in darkness.
na pia anaona watu wakiishi katika giza.
And Isaiah called them
Na Isaya anawaita wale watu wa mataifa.
Gentiles. Isaiah called them the Gentiles.
Isaya anawaita kanisa la mataifa.
And Isaiah says, in his vision, he is seeing them living in darkness.
Isaya anasema katika maoni yake anawaona wakiishi katika giza.
As Isaiah continues to record,
Wakati Isaya anaendelea kunakili, anasema anaona nuru,
he is saying, he is seeing a light, and he calls it great light,
na anaita nuru kuu ambayo itakuja kujitokeza
which is going to come up beyond the Jordan.
kwa kupita pale Yordani.
Isaiah, he is seeing people, and he called them the people of the nations, the Gentiles.
Isaya anaona watu na anawaita watu wa mataifa, wale watu wa mataifa.
Isaiah see their way of life.
Isaya anaona maisha yao jinsi wanaishi, na Isaya anasema waliishi kwa giza.
And Isaiah said, they live in darkness. And Isaiah also sees.
Na Isaya pia anasema, Isaya anaweza kuona ile nuru ya Mungu.
Isaiah is able to see the light of God. Isaiah is able to see the light of God.
Isaya anaona nuru ya Mungu.
And then Isaiah is saying in chapter 6, Isaiah says, to us a son is given, to us a child is born.
Kisha Isaya anasema mstari wa 6, Isaya anasema kwetu sisi mwana amezaliwa, kwetu sisi mtoto amezaliwa.
He has already seen darkness, and he sees the Gentile living in darkness.
Tayari ameona giza na anaona watu wa mataifa wakiishi Kwa giza.
And he's coming back and saying, hey you people, worry no more.
Na anarudi na kusema, enyi watu, msilie tena.
To you, a son has been given.
Kwenu nyinyi mwana amepewa, mwana amezaliwa.
A son has been born. And then Isaiah, in his prophecy, he also saw the name of that young man.
Kisha Isaya katika unabii wake pia aliona jina ya huyo mwana mdogo, aliona mfalme akija.
He saw the king coming. And when he looked at that king,
Na wakati alimtazama huyo mfalme, aliona ile serikali yake,
he saw his government, that his government had no boundary.
kwamba serikali yake haikuwa na mipaka.
The boundary of this government
Mipaka ya serikali hii ambayo Isaya anaona haina mipaka.
that Isaiah is seeing, it has no boundary. Isaiah is also saying that government is on the shoulder.
Isaya pia anasema kwamba serikali hiyo imewekwa mabegani mwake, anakuja
He is coming, but the government is on his shoulder.
na serikali ipo mabegani mwake.
Isaiah is seeing a king,
Isaya anamuona mfalme, lakini huyo mfalme amebeba serikali,
but that king, he is carrying a government, but that government is on the shoulder.
lakini hiyo serikali ipo mabegani.
And Isaiah seeing the power of that government.
Anaona nguvu ya hiyo serikali, anasema kwamba hiyo serikali hakuna mipaka, haijui mipaka.
And he's saying, that government knows no boundary. Haijui mipaka. That government knows no tribe.
Hiyo serikali haijui kabila yoyote.
That government knows no age.
Hiyo serikali haijui umri wowote.
That government knows no color.
Serikali hiyo haijui rangi yoyote.
The government that Isaiah saw.
Serikali aliyoona Isaya.
And then Isaiah sees the king of that government.
Kisha Isaya anaona mfalme wa serikali hiyo, na pia aliona majina yake
And he also saw his names. And he wrote his name.
na aliandika majina yake.
When Isaiah saw him, he said, the king is called
Wakati Isaya alimuona, alisema, huye mfalme huyu anaitwa Baba wa milele, mshauri wa ajabu, yule kuhani wa amani.
Everlasting Father, Wonderful Counselor, Prince of Peace. Isaiah sees he is coming as the Prince of Peace.
Isaya anaona anakuja kama yule kuhani wa amani,
And he is coming as the Father
na anakuja kama baba katika mataifa.
to the nations. Isaiah is seeing all those things.
Isaya anaona hayo yote, kisha anasema, kwenu nyinyi mnaoteseka, msijali sasa,
And he's saying, to you who are suffering, do not worry now. There is a king that has been born.
kunaye mfalme aliyezaliwa.
There is a king that has been born.
Kunaye mfalme aliyezaliwa, jina lake ni Baba wa milele, yule mshauri wa ajabu, yule mfalme wa amani.
His name is Everlasting Father, the Wonderful Counselor, the Prince of Peace. Isaiah is saying, for you who have no peace,
Isaya anasema, kwenu nyinyi ambaye hamuna amani, msijali tena, mfalme amezaliwa, yule mfalme wa amani, mfalme wa amani.
worry no more. The king has been born, and he is the Prince of Peace. He is the Prince of Peace. And Isaiah sees the government of the shoulder.
Na anasema serikali yake ipo mabegani.
Then I read the book of Matthew, chapter number 2.
Nikasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 2, niliona malaika Gabrieli
I saw the angel Gabriel coming to see Mary.
akikuja kumwona Maria.
And he tells Mary, blessed are you, the most favored one.
Anamwambia Maria, umebarikiwa wewe, wewe uliyebarikiwa sana, wewe utapata kuwa na ujauzito
You will be pregnant and you will give a birth to a son.
na utamzaa mwana, jina lake litakuwa Yesu.
His name will be Jesus. He will reign on the seat of David.
Atatawala katika kiti cha enzi cha Daudi.
When he comes, he will bring the light.
Wakati anakuja ataleta nuru.
Then Jesus comes with the government on his shoulder.
Kisha Yesu anakuja na serikali mabegani mwake, serikali ya mfalme ya msalaba,
The government of the cross. With the government of the cross.
serikali ya msalaba.
Jesus comes with the government on his shoulder.
Yesu anakuja na serikali msalaba katika mabega yake, ile serikali ya ufalme ya msalaba.
The government of the cross. Listen to me, Githurai.
Nisikizeni Githurai,
The cross is the only solution you need.
msalaba ndiyo suluhu ya pekee unaohitaji.
The only solution you need for your life
Suluhisho ya pekee unaohitaji ya maisha yako ni msalaba wa Yesu.
is the cross of Jesus. Now listen to me.
Nisikizeni, nisikizeni kwa
Listen very carefully.
I know I am a preacher, I'm preaching here.
Ninajua kuna watu wanahubiri hapa.
I am preaching here.
Ninahubiri hapa.
And many pastors have come to preach here.
Na wachungaji wengi wamekuja kuhubiri hapa.
The same place I am preaching,
Mahali hapa hapa ninapohubiria, wachungaji wengi wamekwisha kuja na wakawaambia fanya hivi na hivi.
many pastors have already come here. And they told you, do this and this. Some are saying, weka pesa hapa.
Wengine wanasema weka pesa hapa.
Some are saying, nunua mafuta hapa.
Wengine wanasema wewe weka mafuta, nunua mafuta hapa, nunua mafuta.
Nunua mafuta hapa. Some are saying, panda mbegu hapa.
Wengine wanasema panda mbegu hapa.
I am saying, the cross of Jesus is the only solution.
Ninasema msalaba wa Yesu ndiyo suluhu ya pekee.
Listen to me, Githurai.
Nisikizeni Githurai, nyinyi Yesu peke yake.
Your solution is Jesus. Isaiah saw him.
Isaya alimuona,
He saw people living in darkness.
aliona watu wakiishi kwa giza.
Listen, my brothers.
Nisikizeni ndugu zangu, kabla nimpokee Yesu nilikuwa yule bouncer pale kwenye klabu, nikibeba zile mizigo nzito na kushika watu hivi.
Before I received Jesus, I used to be a bouncer in the clubs, carrying heavy weights. Na kushika watu hivi. I used to be a bouncer.
Nilikuwa bouncer na nilidhani nilikuwa naishi maisha mema kabisa.
And I thought I was living a very good life. I was a young man just like many of you here.
Nilikuwa kijana mchanga kama wengi wenu hapa.
Maisha ilikuwa tamu.
Maisha ilikuwa tamu, wasichana ni wengi, unalala na yeyote unaohitaji, unamchagua mwanamke yeyote unayependa, unalala na yeye na unamtupa.
Wasichana ni wengi. You sleep wherever you want. You choose any woman you love. You sleep and throw away. I lived in that life until one day I received Jesus,
Niliishi maisha hayo hadi siku moja nilimpokea Yesu, huyu mfalme ajaye ambaye Isaya alimuona.
the coming King that Isaiah saw. When I received Jesus, I realized power is not with the United States of America.
Wakati nilimpokea Yesu niligundua nguvu haiko katika majimbo ya Umoja wa Marekani.
I realized power is not with Kenya Power.
Nikagundua nguvu haiko na Kenya Power.
I realized power is not in the State House.
Nikagundua nguvu haiko pale State House.
I realized power is the cross of Jesus.
Nikagundua nguvu ni msalaba wa Yesu.
Beloved people, today I have no money.
Kwa watu wapendwa, leo mimi si kitu, sina pesa, lakini ninayo suluhisho: damu ya Yesu na msalaba wa Yesu.
I have no money, but I have a solution. The blood of Jesus and the cross of Jesus. The Spanish call it la sangre de Jesus.
Waspanyola wanauita la sangre de Jesus, damu ya Yesu.
The blood of Jesus. La sangre de Jesus.
La sangre de Jesus, damu ya Yesu.
The blood of Jesus. He's saying, look at this now.
Anasema, tazama hii sasa kwa haraka kabisa, watu wapendwa, tayari tumeona nguvu.
Very fast, beloved people. So already we have seen power. The book of Acts, chapter number 19, verse 11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19:11.
Very, very fast, beloved people.
Haraka kabisa watu wapendwa,
Acts 19, verse 7.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa 7.
Sorry, forgive me, it is late. Tafadhali nisameheni, nimechelewa sana.
Tafadhali nisameni, nimechelewa sana, lakini namalizia.
But I'm finishing up. The book of Acts 19, verse 11.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 11.
Look at what he's saying.
Tazama kile anachosema.
Look at what he's saying.
Tazama kile anachosema.
He's saying, God did extraordinary miracles through Paul
Anasema Mungu akafanya miujiza mingi katika mikono ya Paulo,
so that even handkerchiefs
hivi kwamba ye leo zipate kutambuliwa,
and apron that touched him were taken to the sick and they were healed.
hivi kwamba leso au vitambaa vilivyokuwa vimeguza mwili wa Paulo viliwekwa juu ya wagonjwa nao wakapona.
Verse 13.
Mstari wa 13.
Some Jews were around, sorry. Some Jews went around driving out evil spirit
Baadhi ya Wayahudi wakaenda wakatangatanga huku na huku wakitoa pepo wachafu,
to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon possessed.
kujaribu kutumia jina la Bwana wetu Yesu kwa wale waliokuwa na mapepo, wakisema
They would say, in the name of Jesus, whom Paul preaches, I command you to leave.
kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo na kuamuru utoke.
Seven sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this.
Wana saba wa Sweka wa Myahudi aliyekuwa kiongozi wa makuhani
He was doing this.
walifanya hivyo.
One day, the evil spirit answered them.
Lakini siku moja pepo mchafu akamjibu.
If you listen to me, say one day.
Mkisikiza nikisema siku moja, siku moja
One day, the evil spirit answered them.
pepo mchafu akawajibu, Yesu namjua na Paulo pia namjua,
Jesus, I know. And Paul, I know.
I know.
Yesu namjua, Paulo ninamjua,
And Paul I know. But who are you?
lakini nini nyinyi kina nani?
Beloved people, Isaiah prophesies and sees government on the shoulder.
Watu wapendwa, Isaya alitoa unabii na akaona serikali mabegani mwake, na anaona Yesu
And he sees Jesus ministering beyond Jordan,
akihubiri katika mto wa Yordani, mahali ambapo watu wa mataifa wanaishi, na anaona maisha yao na anawaita watu wanaoishi katika giza.
where the Gentiles are living, and he sees their life. And he calls them people living in darkness. Then he says, don't worry, the great light has come.
Kisha anasema usijali, ile nuru kuu imekuja.
And then he calls him Wonderful Counselor, Everlasting Father, Mighty Father, Prince of Peace.
Kisha anamuita mshauri wa ajabu, yule baba wa milele, baba mkuu, mfalme wa amani.
And then the book of Matthew 2, Mary received Jesus and gave birth to a son, even as Isaiah had seen.
Kisha kitabu cha Mathayo 2, Maria anampokea Yesu na anamzaa mwana. Hata jinsi Isaya alivyoona, anakuja na nguvu na serikali mabegani,
He comes with power and the garment of the shoulder. He comes with a solution to the society.
anakuja na suluhisho ya jamii.
Then the book of Acts is recorded.
Kisha kitabu cha Matendo ya Mitume imenakiliwa, Matendo ya Mitume 19:11.
Acts 19 verse 11. If this side is better, hi, this side is very good. You people are enjoying sana hapa because pande hii iko clear sana. Kumbe ndio maana mmenyamaza hapo kabisa, mnaisikiza. Haya, tupigie Bwana makofi. Now listen.
Sikiza,
I want to preach from this side, but I will visit you too, don't worry.
nataka nihubiri kutoka upande huu, lakini nitawatembeleni, msijali.
Occasionally, once in a while, but mostly here.
Kwa mara moja wakati fulani hivi nikihubiri, lakini nitakuwa upande huu.
Now listen.
Sikizeni,
The book of Acts is recorded,
kitabu cha Matendo inanakiliwa 19:11.
19:11. The name that Isaiah saw that has power
Ile jina ambayo Isaya aliona iliyo na nguvu,
is now actually having power.
sasa kwa kweli inakuwa na nguvu, jina la Yesu.
The name of Jesus. Then the demons are going, and they are going, and the healings are taking place.
Kisha mapepo yanaitana, mapepo yanaondoka na mauponyaji inaendelea.
And then some people thought
Kisha watu fulani walidhania
that was now time for business,
kwamba sasa hiyo ilikuwa aina ya biashara,
to do business in the name of Jesus.
wanafanya biashara kwa jina la Yesu.
And they came and said, in the name of Jesus that Paul is preaching,
Kisha wakakuja na kusema kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri, nami ninakuamuru uondoke.
I too now command you to leave. And the devil asked, Paul, I know.
Kisha mapepo akamuuliza, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua,
Jesus, I know. But can you tell me about yourself?
lakini je, waweza nieleza kujihusu?
Can you please produce your identity card?
Tafadhali unaweza toa kitambulisho chako?
Can you please give me your job card?
Tafadhali unaweza nipea ile kadi yako ya kazi?
You are talking about Jesus.
Unanena kuhusu Yesu.
Jesus, I know and I fear him.
Yesu namjua na ninamuogopa na ninamheshimu na ninamheshimu kabisa.
And I respect him. And I honor him. His name I know has power.
Jina lake najua lina nguvu, lakini nataka kujua kuhusu wewe.
But I want to know about you. Listen to me, people.
Nisikizeni watu, hata mapepo
Even the demons knows that Jesus has power.
wanajua kwamba Yesu ana nguvu.
Even the demons know.
Hata mapepo wanajua.
Githurai, are you the only people who don't know Jesus has power?
Githurai, je, ni nyinyi watu wa pekee ambao hamjui Yesu ana nguvu?
I know you have been living in a terrible life.
Najua mmekuwa mkiishi katika maisha fulani.
Some of you, you have no jobs here.
Wengine wenu hamuna kazi hapa.
Some of you, you have nothing to do in Nairobi.
Wengine wenu hamuna chochote hapa Nairobi.
You came from home, wherever it is.
Mlitoka nyumbani popote iliko, ulipanda gari ukakuja,
You bought a vehicle and came, and your parents had hope in you.
na wazazi wako walitarajia, walikuwa na tumaini ndani yako, walikuwa na tumaini ndani yako.
They had hope in you. They had hope in you. As you were boarding a vehicle and coming to Nairobi, your parents had hope in you
Wakati ulikuwa unapanda gari na ukikuja Nairobi, wazazi wako walikuwa na tumaini kwako
until you arrived in Nairobi.
hadi wakati ulikuja Nairobi.
When you arrived in Nairobi, all of a sudden, life began.
Ulipofika Nairobi, ghafla bin vu, maisha ikaanza,
Is this better? Life began.
maisha yakaanza.
When you look at yourself now
Wakati ukijitazama sasa na marafiki zako, wale marafiki zako darasani,
and your friends, your classmates, the people you studied with,
wale watu uliosoma pamoja nao, wale watu katika kijiji chako, marafiki zako Nairobi,
your village mates, your friends in Nairobi, you are asking yourself what has happened to you.
unajiuliza nini imekufanyikia?
Your life is not moving.
Maisha yako hayaendelei mbele, unaonekana kana Kwamba hauna maisha ya mbele.
You look like you have no future. Sometimes when funeral happens at home,
Wakati mwingine, wakati matanga yanafanyika nyumbani, wewe hauambiwi, kwa sababu akikutazama hauna chochote cha kupeana.
you are not told because they look at you, you have nothing to offer. And yet you came to Nairobi.
Ile hali ulikuja Nairobi, wanawake wengine
Some women are wondering where they can find peace.
wanashangaa ni wapi watapata amani.
Families are struggling.
Wengine wanang'ang'ana, watu wana shida, lakini Yesu anasema, Yesu ninamjua.
People are having trouble. But Jesus is saying, Jesus, I know. The devil is telling them, but Jesus, I know.
Mapepo wanawaambia kwamba Yesu ninamjua, ana nguvu na mamlaka.
He has power and authority. Beloved people, Jesus is the solution to all that you are going through.
Kwa hivyo watu wapendwa, Yesu ndio suluhisho ya yote unayopitia.
He is called Jesus of Nazareth.
Anaitwa Yesu wa Nazareti.
Listen to me, beloved people.
Nisikizeni watu wapendwa, hauhitaji chochote, hauhitaji kujua jina langu,
You don't need anything. You don't need me to know my name. You only need to know the name of Jesus.
wahitaji tu kujua jina la Yesu, kwamba ni jina la pekee lililo na suluhisho.
That is the only name with solution. You have struggled enough.
Umeng'ang'ana ya kutosha, sasa mjaribu Yesu.
Now try Jesus. You have tried everything.
Umejaribu kila kitu.
The book of John chapter 9.
Kitabu cha Yohana 9, huyu mtu mchanga alizaliwa kipofu,
This young man was born blind and he was begging around in the city.
alikuwa anaombaomba katika mtaa.
The book of John chapter 9.
Kitabu cha Yohana 9, amezaliwa kipofu na anang'ang'ana katika mji.
He is born blind and he's struggling in the city. And yet one day, he heard that Jesus is passing.
Na siku moja alisikia kwamba Yesu
He is passing. And then he said, Jesus, son of John, have mercy on me.
anapita tu, kisha akamwambia, Yesu mwana wa Daudi.
Then smeared with matope, and he went to Siloam, and he saw.
Kisha alipaka matope, akaenda pale Siloamu, akaosha na maji na akaona.
Then they asked him, tell us, who is the man that does this to you?
Kisha wakamuuliza, tuambie, huyu ni mwana mtu yupi aliyekufanyia hivi?
He answered, it is the man they call Jesus.
Akajibu, ni yule mtu anayeitwa Yesu.
It is the man they call Jesus.
Ni huyu mtu anayemuita Yesu.
He is the one who has made me the way you can see me here.
Ni yeye ndiye amenifanya jinsi ambavyo mnaniona.
Now look at the beloved people.
Nitazameni watu wapendwa,
How did I change from a bouncer to a preacher?
nilibadilisha vipi toka kwa bouncer hadi mhubiri?
It is the man they call Jesus.
Ni huyu mtu anayemuita Yesu, mtu anayeitwa Yesu.
The man they call Jesus. Listen to me.
Nisikizeni,
If you choose this man they call Jesus,
ikiwa utamchagua huyu mtu anayeitwa Yesu,
even you, I know you don't like the way you are living.
hata wewe najua haupendi jinsi unavyoishi, haupendi,
You don't like it. But the solution is the man they call Jesus.
lakini suluhisho ni mtu anayeitwa Yesu.
Listen to me. You are asking yourself, how will I come?
Nisikizeni, unajiuliza nitakuja vipi?
The year 2021,
Mwaka 2021 niling'ang'ana Nairobi, huu ni mwaka 2022.
I struggled in Nairobi. Now this is the year 2022. Will I still continue struggling?
Basi kwa nini bado nang'ang'ana?
Will I continue struggling?
Je, nitaendelea kung'ang'ana?
I give you an answer.
Ninakupatia jibu.
The man they call Jesus has power to change your life.
Huyu mtu anayeitwa Yesu ana nguvu kubadilisha maisha yako.
The man they call Jesus is the answer.
Mtu anaitwa Yesu ni jibu.
You don't need anything.
Hauhitaji chochote.
You don't need to panda mbegu.
Hauhitaji kupanda mbegu.
You don't need to buy anointing oil.
Hauhitaji kupaka mafuta ya upako.
You just need the man they call Jesus.
Wahitaji tu mtu anayemuita Yesu.
Isaiah saw him.
Isaya alimuona.
He was carrying the government on his shoulder.
Alikuwa amebeba serikali mabegani.
That is the cross.
Huo ni msalaba.
GITHURAI.
GITHURAI.
Solution is the cross of Jesus.
Suluhisho ni msalaba wa Yesu.
La Cruz de Jesus.
La Christi Jesus.
La Cruz de Jesus.
La Cruz de Jesus.
The cross of Jesus is all you need.
Msalaba wa Yesu ni yote unayohitaji.
Listen, the cross is what you need.
Sikizeni, msalaba ndiyo unahitaji.
Listen, you don't need any preacher.
Sikiza, hauhitaji mhubiri yeyote, unahitaji msalaba wa Yesu.
You need the cross of Jesus. Listen, you don't need anything.
Sikizeni, hauhitaji chochote, ni msalaba tu.
Only the cross. Let me ask you, how many of you here want the cross of Jesus?
Wacha niwaulize, ni wangapi miongoni mwenu wanataka msalaba wa Yesu?
No, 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 no.
Hapana,
Maybe you didn't understand me.
pengine hukunielewa.
I'm asking,
Ninauliza,
Jesus I know.
Yesu ninamjua, Paulo ninamjua, lakini wewe ni nani?
Paul I know. But who are you? Meaning,
Kumaanisha
it is only when you receive Jesus
ni hadi tu umpokee Yesu
and make him your Lord and Savior,
na kumfanya Bwana wako na Mwokozi wako, hapo ndipo
that is when the power of the cross
nguvu za msalaba
and the authority of his government
na mamlaka ya serikali yake itafanya kazi maishani mwenu.
will be at work in your life. So I want to ask again, how many of you here
Hivyo nataka niulize tena, ni wangapi miongoni mwenu hapa
believes that the cross is the only solution they need?
wanaamini kwamba msalaba ni suluhisho la pekee wanalohitaji?
Now listen, that is salvation you need.
Sikizeni, huo ni wokovu unaohitaji.
Now let me tell you, when you receive Jesus, you will lose friends.
Wacha niwaambie, wakati unapokea Yesu utapoteza marafiki.
Many friends will leave you.
Marafiki wengi watakuacha.
You will be separated.
Utakuwa umetengwa.
You will be walking lonely.
Utakuwa unatembea peke yako.
You will be very lonely.
Utakuwa na upweke kabisa.
You will not have friends who are drinking with you.
Utakuwa na marafiki wanaokunywa pamoja nawe,
And the young girls of Nairobi who are sniffing your money.
na wale wasichana wachanga wa Nairobi wanaochukua pesa yako hautakuwa nao.
You will not have them. You will be very lonely.
Utakuwa wa upweke kabisa, lakini hautakuwa peke yako.
But you will not be alone. You will be with Jesus of Nazareth.
Utakuwa na Yesu wa Nazareti.
How many still need Jesus?
Wangapi bado wanamhitaji Yesu?
Listen to me, people.
Nisikizeni watu.
Are you ready to walk alone?
Je, uko tayari kutembea peke yako?
Will you separate?
Wakati je utajitenga?
Your friends will leave you because you will choose Jesus.
Marafiki watakuacha kwa sababu umemchagua Yesu.
You will begin going to church.
Ikiwa utaanza kwenda kanisani, maisha yako yatabadilika, mavazi yatabadilika, marafiki wako watabadilika.
Your language will change. Your dressing code will change. Your friends will change. If you choose Jesus, do you still want to choose Jesus?
Bado unamchagua Yesu. Je, bado unataka kumchagua Yesu?
You want him still?
Bado unamhitaji?
You want to be lonely? You want.
Unataka kuwa peke katika upweke,
But you will stop drinking.
lakini utaacha kunywa pombe,
Because between pombe na Yesu, which one will you choose?
kwa sababu katikati ya pombe na Yesu, je, utamchagua yupi?
Unachagua nani?
Utachagua nani?
You chagua Jesus of Nazareth.
Utamchagua Yesu wa Nazareti?
Even if the friends leave.
Hata kama marafiki wataenda,
Bado unamchagua Yesu.
bado utamchagua Yesu.
Okay. Then lift up your hand and walk to me there.
Sawa. Basi inua mkono wako juu na usonge karibu na mimi.
Everybody come to me here.
Kila mtu songa karibu na mimi.
Everyone. Just come to me. Don't worry. Don't worry. Just come.
Songa tu karibu, usijali.
You just come to me.
We kuja tu kwangu.
All of you as you are.
Nyinyi nyote jinsi mlivyo, usijali.
Don't worry. Just come as close as possible.
Kuja tu karibu uwezavyo.
The man they call Jesus is the solution.
Huyu mtu anayemwita Yesu ni suluhisho.
Listen to me.
Nisikizeni.
I used to be a panda mbegu preacher.
Nilikuwa mtu wa panda mbegu.
Nilikuwa nahubiri panda mbegu in Thika.
Nilikuwa mhubiri wa panda mbegu pale Thika.
Somewhere they call Kiganjo.
Mahali pale panaitwa Kiganjo.
I used to preach panda mbegu there.
Nilikuwa nahubiri panda mbegu pale
Until I met the truth.
hadi wakati nilikutana na ukweli.
Hii ukweli nawaambia leo hii.
Hii ukweli ambayo nawaambia leo.
Until I met the truth.
Hadi nilipokutana na ukweli, kuanzia siku hiyo
From that day, niliwachana panda mbegu mpaka leo.
niliwachana na panda mbegu hadi leo,
Because tulipanda mbegu sana na haikumea.
kwa sababu tulipanda mbegu sana na haikumea.
Sasa panda moyo wako kwa Yesu.
Sasa panda moyo wako kwa Yesu na Yesu atakusaidia.
Na Yesu atakusaidia. He is the only solution you need.
Yeye ndiye suluhisho la pekee unalohitaji.
Listen to me.
Nisikizeni, Yesu ndiye jibu kwa chochote unachohitaji leo.
Jesus is the answer. In whatever you need today, He is the answer.
Yeye ndiye jibu.
Lift up your hands, beloved people.
Inueni juu mikono yenu watu wapendwa.
Lift your hands very high. Two hands.
Inueni juu mikono yenu kabisa, miwili.
Miwili. Inua very juu sana.
Inua juu kabisa
In the most holy name of Jesus.
katika jina takatifu kabisa la Yesu.
Today you are choosing Jesus.
Leo tunamchagua Yesu.
And listen to me.
Sikizeni,
Jesus will fight your battles from today.
Yesu atapigana vita vyako kuanzia leo.
Everything you need,
Kila kitu unachohitaji Yesu atashughulikia.
Jesus will take care. Sema Bwana Yesu mkuu, leo ninatubu dhambi zote kuanzia siku yangu ya kuzaliwa hadi siku ya leo. Ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu yako ya thamani. Kuanzia leo ninawacha shetani na kazi zake zote na ninamchagua Yesu Awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninatoka kwa giza na kuingia kwa nuru ya Yesu. Kuanzia leo ninawacha shetani na kazi zake zote na kumchagua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu, leo ninavuka kutoka kwa ulimwengu wa giza, ulimwengu wa dhambi, hadi kwa nuru ya Yesu. Katika jina la Yesu, leo nimeokoka. Ya kale yameisha, yote sasa ni mapya.
Ya kale yameisha, yote sasa ni mapya.
Amen. Vigelegele. Listen to me.
Nisikizeni.
Na shetani
Na shetani
amepoteza tena.
amepoteza tena,
He has lost the battle.
amepoteza vita.
Listen, I want to pray with you now because you are having issues in your life. I want to pray with you.
Sikizeni, nataka tuomba pamoja nanyi kwa sababu najua mna masuala katika maisha yenu.
I only pray.
Ninaomba tu,
But Jesus is the one who will help you.
lakini ni Yesu ndiye atakusaidia.
Do not put your faith and your hope on any man.
Usiweke tumaini yako na imani yako kwa mwanadamu yeyote.
Man fails, but Jesus never fails.
Wanadamu wanakosea, lakini Yesu kamwe hawezi kosea.
So it is him that I'm taking you tonight.
Kwa hivyo ni yeye ndiye ninawapa leo.
But before we do that,
Lakini kabla tufanye hivyo,
maisha ya mwanadamu ni kama maua. I want to sing that song.
nataka tuabudu wimbo huo.
I want to sing it.
Nataka niimbe, kisha mtajua jinsi ambavyo maisha yako yalivyo.
Then you will know the way your life is. Leo unang'ara,
Leo unang'ara,
lakini kesho umeisha.
lakini kesho umeisha.
Your life is very short.
Maisha yako ni ya fupi kabisa.
Beloved people, maisha ya mwanadamu kama maua.
Watu wapendwa, maisha ya mwanadamu ni kama maua.
When I came here today,
Wakati nilikuja hapa leo,
a young man approached me here.
mtu mchanga alinikujia hapa akaniambia, askofu, wakati naona maisha yangu
And he told me, Bishop, when I see my life, I think I may not reach 40. Nahofia sitafika 40.
nahofia sitafika 40
Because of the way my life is.
kwa sababu ya jinsi ambavyo maisha yangu yalivyo.
And he told me, please, today I want to receive Jesus.
Akaniambia, tafadhali leo nataka kumpokea Yesu.
Jesus is a solution. Life is very short.
Yesu ndiye suluhisho, maisha ni mafupi sana.
Can we sing together?
Je, tuweza imba pamoja?
Okay, let me try. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama maua. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama maua. Maua inapendeza, mwisho wake hunyauka. Maisha ya mwanadamu nayo ni kama maua. Kusanua hupendeza, mwisho wake hunyauka. Ukiwa na Bwana Yesu hautanyauka kamwe. Hallelujah. Okay now.
Sasa
Okay now. It's well now.
ni sawa.
If you have any prayer request, any issue you want to be prayed for,
Ikiwa unahitaji lolote ombi, chochote ambacho unataka uombewe, pengine siwezi jua ni nini, lakini Yesu anajua.
I may not know what it is, but Jesus knows. Please Without fear and shame.
Tafadhali bila hofu na kuogopa.
Kneel down before Jesus.
Piga magoti mbele yake Yesu bila aibu na kuogopa.
Without fear and shame. If you have any prayer request, only if you have prayer request,
Ikiwa uko tu na hitaji yoyote ya maombi peke yake, inueni juu mikono yenu sasa.
lift up your hand now. Even as you are on your knees,
Hata wakati upo magotini mwako, juu mikono yako
just lift up your hands in the most holy name of Jesus.
katika jina takatifu sana la Yesu.
I want you to know that Jesus has power.
Nataka ujue kwamba Yesu ana nguvu.
Listen to me, people.
Nisikizeni watu.
Can you begin speaking to Jesus?
Je, unaweza anza kuzungumza na Yesu?
Whatever it is that you want him to help you with,
Chochote kile ambacho unataka akusaidie, mwambie sasa.
just tell him now. He will help you. His name is the Lord.
Atakusaidia, jina lake ni Bwana.
Isaiah saw his kingdom on the shoulder.
Isaya aliona ufalme wake,
The kingdom of the cross.
ufalme wa msalaba.
Mighty Father, these are your children.
Baba mkuu, hawa ni wana wako,
They are kneeling in submission.
wamepiga magoti katika kujisalimisha, wamepiga magoti kwa unyenyekevu, wakimpokea Yesu na kukulilia, Baba yangu,
They are kneeling in humility, receiving Jesus and crying to you, my Father, I may not know what they want from you
inaweza kana sijui kile wanachotaka kutoka kwako na chochote wanachopitia, lakini Bwana wangu,
and whatever they are going through, but my Lord, you are the one who knows the heart of each one of them
wewe ndiye unajua moyo wa kila mmoja wao na jile masumbuko wanayopitia, shida wanazopitia.
and the struggle they are going through, the problems they are going through. Some cannot pay rent.
Wengine hawawezi lipa kodi, wengine hawawezi lipa karo,
Some cannot pay school fees. Some cannot have food on the table.
wengine hawawezi pata chakula kwenye meza, wengine hawana kazi, wengine ni wagonjwa.
Some have no job. Some of them are sick. People are going through difficult things, my Lord.
Watu wanapitia mambo mengi magumu, Bwana wangu, lakini Baba yangu, kunayo tumaini ndani yako.
But my Father, there is hope in you. You are our hope.
Wewe ni tumaini letu, wewe ndiyo mahali petu pa kukimbilia, wewe ni ile mnara wetu, wewe ndiyo suluhisho letu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni mfalme wetu.
You are our running place. You are our high tower. You are our solution. You are our Lord. You are our master. You are our King. I give these people to you today.
Ninapeana watu hawa kwako leo katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Mighty Father, whatever they are going through, may the blood of Jesus cover all of them and begin solving their problem
Baba mkuu, chochote wanachopitia, wacha damu ya Yesu iwafunike wote na ikaanza kusuluhisha shida zao katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Because the Bible says that the cross is the solution we need.
Maana Biblia inasema kwamba msalaba ndio suluhisho pekee tunalohitaji.
Therefore today, my Father, I give them the solution of the cross,
Hivyo leo Baba yangu, ninawapatia suluhisho la msalaba, mamlaka ya msalaba, nguvu ya msalaba, usaidie, iwakomboe, iwaweke huru, iwabariki, bariki maisha yao leo
the authority of the cross, the power of the cross to help them, to deliver them, to set them free, to bless them. I bless their lives today in the most holy name of Jesus,
katika jina takatifu sana la Yesu, kwamba wabadilike na watembee kwa utakatifu
that they may change and walk in holiness, and that they may be blessed and love you and walk with you.
na wakupende na watembee na wewe, kwamba leo kuendelea, naomba Baba yangu
From today on, I pray, my Father, that their struggles may come to an end
kwamba yale masumbuko yao yakamilike kwa utukufu wa jina lako,
for the glory of your name. In the most holy name of Jesus,
kwa jina takatifu sana la Yesu.
I pray today.
Nimeomba leo
In the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu, nimebariki maisha yao kwa jina takatifu sana la Yesu.
I bless their lives. In the most holy name of Jesus, I bring their prayer before you.
Ninaleta maombi haya mbele zako.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen, beloved people.
Watu wapendwa, mweza inuka sasa,
Just rise up now. Even as we are closing now.
hata tunapofunga sasa.
Listen to me.
Nisikizeni,
My name is Bishop Magati.
majina yake ni Askofu Magati,
My name is Bishop Magati.
anaitwa Askofu Magati.
We are in this town.
Tuko hapa katika jiji hili, tumekuja hapa kuwatangazia
We have come to announce to you that the Holy Gospel has now entered Githurai 44 and 45.
kwamba Injili takatifu sasa imeingia Githurai 44 na 45.
There is no more Panda Mbegu anymore.
Hakuna tena panda mbegu.
Go tell those pastors to close their shops.
Waambie hao wachungaji wafunge maduka yao.
Those churches that they are mean, they are taking money from people daily.
Hayo makanisa kila Siku wanachukua pesa kwa watu.
Go tell them to close them now.
Waambie sasa wafunge,
Because the sheep of Christ are now wise.
kwa sababu kondoo wa Kristo sasa wana busara.
Now they know that the cross and the blood is the only solution.
Sasa wanajua kwamba msalaba na damu ndiyo suluhisho la pekee.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we have our churches here.
Tunayo makanisa yetu hapa, tusi mbali.
We are not far. Where is the pastor that comes from Githurai 40, 45?
Akwapi mchungaji anayetoka Githurai 45?
Give me the mic. Let me tell you where the church is. The pastor that comes from KU, Kenyatta University altar. Come please, when the bishop is not around, come.
Mchungaji anayetoka madhabahu ya KU
And the overseer that come for 40, 44, come.
na yule anayetoka 44, tafadhali.
Overseer, please give them the microphone.
Mwangalizi tafadhali wape kipaza sauti.
We won't tell you where you are, where we are.
Hata watawaambia ni wapi tuliko.
Where the gospel of holiness is being preached.
Mahali ambapo injili ya utakatifu inahubiriwa.
Please.
Tafadhali.
Okay, now can you give me the nipe hiyo, nipe hiyo, niwape hii.
Hallelujah.
Leta hiyo. Leta hii kitu. Hii kitu hii. Hii ya kupuliza alafu inakuwa safi. I hope it's safe now. Take
Hallelujah. Hallelujah, precious people.
Haleluya, watu wa dhamani.
Yes, I want to direct you to the altar of Githurai 45.
Nataka niwaelekeze kwa madhabahu ya Githurai 45.
The church is located
Kanisa ipo
around Inland Academy.
pale karibu na Inland Academy.
It is directly opposite Inland Academy.
Ipo tu mkabala kabisa na
You take the route going to Mwihoko.
unachukua barabara inaelekea Mwihoko.
Before you reach Mwihoko,
Kabla ufike pale Mwihoko
there is a junction there called Fountain Junior Academy.
kuna junction pale inaitwa Content Junior Academy.
You take that route going to Kwangede Primary School.
Unaichukua hadi Kangede Primary School.
Before you reach Kwangede Primary School,
Kabla ufike Kangede Primary School
you will reach Inland Academy.
utafika Inland Academy.
And directly opposite Inland Academy
Na hapo tu mkabala na Inland Academy ni mahali ambapo kanisa iko.
is where the church is located. I'm giving you the phone number.